Naam, mtazamaji wetu, leo tuko kwenye makazi makuu na vijana ambao tunataka tuelezee tu historia yao ya maisha kwa kifupi. Watajieleza majina yao, anaitwa nani na mbona kwa sasa maisha ni haya tofauti na maisha ya watu wengine. Changamoto zao wanazopitia watuelezee, na endapo kuna mhisani yoyote ambaye ana roho ya utu na ubinadamu aweze kuchangia kwa nambari zao za simu ambazo watazipeperusha hewani kwa ajili ya kuwasaidia vijana ama wazee hawa nilionao. Vipi bro?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Alfan.
Alfan.
Yes.
Upande wa pili ndugu?
Mr. Geoffrey, I'm a Reboy, Riyadh, everything.
Geoffrey ama Riboy.
Geoffrey, Reboy, everything.
Sasa jamani, hii ni story nyingine ndefu sana, kwa sababu kuwa na mahali kama hapa ni ngumu sana, na jamii pamoja na wakazi tu wengi wachukulia nyinyi kama wahuni, ambalo ni kosa ama ni mtazamo hasi kwa jamii, kwa sababu wengi wa nyinyi mnafanya shughuli hizi za kuokota taka kwa ajili ya kutia tonge mfukoni ama kuweka pesa mfukoni. Leo hii nimekuja kama msaidizi, nimekuja kama mtangazaji kwa ajili ya kukapcha maisha yenu, ili yoyote yule mwenye uwezo na utu aweze kuchangia kwenye maisha yenu. Je, Alfani, unaweza nielezea kwa kina na utendeti safari hii ilianzaje mpaka ukafikia hapa?
Wewe baba wewe. Uchumi wewe.
Uchumi.
Uchumi. Uchumi ulifanya mpaka sisi tukaingia mahali kama hapa bana. Uchumi ulifanya mpaka mimi nikaingia mahali kama hapa.